Asifiwe. Asifiwe tena.
Ten strong. Ten strong. Ten strong.
Before I talk, I want to sing one song, and it's a Kikamba song. And this is my youth, and if you have someone next to you does not understand Kikamba, please translate. Alama wetela mwea makeu wavinyawo makamba tanandwa tanio makase bamateonoa makata. Asanteni sana. You know, you might not understand, you might not know, but I want to tell you, this man lying down here is my son. My auntie is married in their family. The family of Mwangao and the family of Ndeti is the same family. This is our son here. You have taken the life of our son, an innocent young man. I went with his mom and the family to Lee. Rex was so much at peace with himself. Rex alilala ni kama mtu ametulia, hata hakuumia. Na mimi najua, when I looked at Rex, he had made peace with his God. I know our little boy is in heaven with Christ. Rex was fighting for justice in this country. I remember a week before, I told everybody, na wengine wakanichekelea tu, nikawaambia hawa watoto ni wengi kutushinda, na hawa watoto lazima wawe kuna kitu inawasumbua. Kwa nini sisi tusikae chini tuwasikize? A good parent listens to their child. Did Rex and the others have to die for the country to start listening to them? Rex amekufa kama shujaa. Huyu mnamuona hapa, ukishikanisha damu yake na yangu ikienda, mtakuta Mwindi ya Mbingu hapa. Mwindi ya Mbingu. Mwindi ya Mbingu, Mwindi ya Mbingu came from this. Mwindi Mbingu alitoka hapa, hapa Ngelani, hapa Machakos. Rex is a hero. Rex amekufa kama Mwindi ya Mbingu, and I want to tell the MCAs who are here, tuende tupange, tupitishe mswada, tuite barabara moja katika county government ya Machakos, Rex Masai. Kama vile tuko na Mwindi Mbingu Street. Mwindi Mbingu came from here. Mwindi Mbingu is my great grandfather. He fought for the rights of the people. Rex Was from the same area. He fought for the rights of the people. So this is our Muindi Mbingu. And we must have a street in his name. I just want to tell all the leaders and Mr. President, Mr. President, it is very important to listen to people. It is very important to listen to people. We lead these people. Na kujiweka chini, tusikie vile watu wetu wanasema ni kitu ya maana. It did not have to get to this. Lakini hapo tumefika, tunamwachia Mungu. Mama Rex, it's not easy for a mother to lose a son. With the father, with Baba Rex, you did not intend to bury your child. But today, you're burying your child. Leave that in God's hands. Mama Rex, hata usiwe, we ni Mkristo. You're a Christian and you know God. Let Mungu akupatie amani. Forgive him and leave him in God's hands. God is the biggest judge. Wewe surrender to God. When you go home today, kneel down and surrender to God. Because if you surrender to God, you will also have peace. And I pray for God to give you, with the dad and the brothers and the sister, peace that surpasses any other peace. Mimi sina mengi ya kusema, yangu ni kuachia Mwenyezi Mungu. Huyu ni mtoto wetu ako hapa, wengi hawakujua this is our child, but hata mimi nimemwachia Mwenyezi Mungu. Asanteni sana. Na kabla sijaenda, ile serikali ya county government ya Machakos, hii ni serikali ya Wiper. Tunaelewana? Hii ni serikali ya wa? Hebu nipatieni Wiper. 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 Na sisi watoto wetu tutawazika kwa heshima. Hata yule mwingine tutamzika kwa heshima. But we ask Almighty God, let this be the end of us burying our children this way. Ningependa kuchukua hii nafasi. Inueni nyinyi wote mikono. All of you lift your hands. Cross your hands. Cross them. Cross your hands. Justice for who?
Rex.
Justice for?
Rex.
Justice for?
Rex.
Asanteni sana. Mwenyezi Mungu awabariki. Wale wametoka Nairobi, karibuni Machakos. We are peaceful people. We love you. Tunawapenda. Tumzike Rex kwa amani kwa kaunti yetu ya Machakos na mrudi Nairobi na amani. Na Mwenyezi Mungu awabariki, and let the Almighty God cover you with the blood of Jesus. Our young pastors here, our young pastors, you're prayerful. And you cannot be a pastor if God did not tailor you for that job. I am telling you, go on your knees. Pray for this country. And I know God's will will be done because he loves us. And thank you so much for your preaching. Thank you. Some of you, unajua, Wakamba wanasema etama yite ya kwikata. Etama yite ya kwikata. Etama yite ya kwikata. Vindia iki. Mo vindia ata. Asante. Niko na apology ya Senator Orengo na Gladys Wanga. Governor Orengo, sorry, Governor Orengo na Gladys Wanga wamenituma nikuje kupatiana pole zao. Mumechukua pole zao?
Asanteni sana. Ningependa kuchukua hii nafasi sasa nimkaribishe aliyekuwa waziri wa defense, Honorable Eugene Wamalwa.